Mimi nadhani ni maandalizi ya kocha wangu kuniandaa kiakili, mazoezi, ndio maana leo nimeweza kucheza na kuonyesha uwezo wangu. Ukiangalia na mchezo ulioisha na Jamhuri, sikuonyesha mchezo mzuri, nilikuwa na mapungufu baadhi, lakini kocha kaenda mazoezini kanielekeza. Leo nimekuja kufanya mchezo mzuri zaidi. Nadhani kwenu umewafurahisha, lakini mimi bado nahitaji kuongeza juhudi ili kuweza kufika kile malengo yale nilikuwa nahitaji katika soka.
Nafikiri nafasi ulionyesha leo, uwezo ulionyesha leo inaonyesha kuleta competition katika idadi ya magoli, magolikipa aliyopo Yanga.
Hapana, magolikipa wote wa Yanga wote wazuri. Akicheza Faruku ni kipa mzuri, ukimwangalia mwenyewe unasema, na mechi kisha tunamzungumzia. Akicheza Metacha hivyo hivyo, nikicheza mimi ni hivyo hivyo. Mchezo wa mpira ni jambo la nafasi. Kwa hiyo mmoja hapo akipata nafasi, mtu mwingine ni kumwombea mwenzako dua ili aweze kufanya vizuri, ili wewe kesho kesho kutwa nayo ukija kupata nafasi iwe rahisi kwako.
KABWILI, umeonyesha kiwango bora zaidi katika michuano hii, lakini kuikosa fainali kwako wewe umeipokeaje?
Kwangu leo inaniuma kwa sababu ningeweka historia, sijawahi kuchukua kombe lolote katika timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo ningeweka historia kubwa sana kwenye maisha yangu ya soka, kwa sababu nilikuwa natamani twende finali, na ndio maana umeona nimeweza kupigana kila uwezo wangu ili timu niweze kuipeleka finali. Ningepeleka finali tungekuwa tumeipeleka timu na kuiweza kuiwakilisha brand kama Chapa GSM, SportPesa na Taifa Gesi na Afya pia.
Unafikiri umeangusha asilimia ngapi mashabiki wa Yanga? Maana walikuwa na tegemeo kubwa sana kwenda fainali.
Mchezo wa mpira ndio ninavyosema kama mchezo wa makosa. Tumefanya mistake nyingi, imekuja kutuadhibu mistake ndogo ambayo ilikuwa ndio dakika tatu hizo hizo. Ila jambo la penati ni jambo la kupata na kukosa. Kwa hiyo lazima mmoja wapo aende. Leo ilikuwa ni bahati yao Mtibwa, mimi naombea dua mchezo wa finali uwe mzuri kwao tu.